Mimi naitwa Jessica Paros, ni mama wa watoto 7 na mume mmoja. Niko mahali hapa, nitakwenda kuyasema yale ambayo Mungu aliweza kunituma. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ilikuwa ni mwaka wa juzi, mimi nilikuwa ni mama mjamzito. Basi kama tunavyojua kina mama, miezi ya kujifungua huwa ni miezi 9. Wakati ulifika. Wakati ulipofika, nikawa nimepelekwa hospitali moja ya wilaya ya Kibondo mjini, hospitali ya wilaya. Basi nimefika pale mapokezi, kapokelewa. Baadaye nikawa nimepelekwa kule leba. Nesi akanipima, akasema mama, huwezi kujifungua kawaida, maana mtoto ametanguliza kitovu. Akaniambia ni saini operation. Nikaanza kuogopa, nikasema mbona nilikuwa najifungua watoto wote hawa kwa njia ya kawaida, imekuwaje? Akasema saini kwa sababu kitovu kimetangulia na kiko kinajiandaa kutoka, na kikisha toka kipata ubaridi huwezi kumpata mtoto. Basi pale pale nikasikia Mungu ananitia nguvu, nikawa nimesaini operation. Basi mimi sikwenda kwenye matoroli kama wengine wanavyosukumwa, nilitembea kwa miguu yangu miwili tukiwa na nesi tunaelekea upasuaji. Nilifika pale, madokta wakanipokea, wakaniandaa, ila kabla sijapanda kitandani waliniambia kwa muda huu ukisikia uchungu usisukume. Kina mama mnafahamu, kwa mfano muda wa kusukuma unapofika halafu naambiwa usisukume, nilisikia maumivu makali sana. Nilikuwa nasikia kama vile moyo wangu unararuka, lakini Mungu alinisaidia, na ndio maana niko hapa ili nikwambie matendo makuu ambayo Mungu alitenda kwangu. Basi madokta waliweza kuniandaa, kapandishwa kitandani, operation ikaanza. Wakati wananifanyia operation, nakumbuka walitoa mtoto wangu wa kike, alikuwa na kilo 2. Baada ya kuwa anamtoa ndo anaanza kushona, kizazi changu kilipasuka. Kilivyopasuka tena nikafanywa operation ya kuondoa kizazi. Basi hapo hapo nilianza kuona kama fahamu zinaondoka. Madokta wakaniambia kwamba Jessica, mbona unategea? Nikasema hapana dokta, nasikia nguvu zinaisha. Nikasikia kama vile mwili wangu umekuwa mzito sana kuliko, halafu ulimi umekuwa mzito, siwezi tena kuongea. Walijaribu kuniongelesha, kama mnavyojua operation sasa hivi wanakufanyia operation ukiwa unaongea nao, wananiuliza kwa nini, maana hapo nilikuwa nimesha saini na kufunga. Wakawa wananiuliza una watoto wangapi, nikawa nawaambia. Lakini nilifika kipindi nikaishiwa na nguvu. Niliishiwa na nguvu kabisa, ambapo sikuweza tena kunyanyua ulimi wangu. Nakumbuka nilichokiona ambacho niliacha wanafanya, niliwekewa mashine ili niongezewe pumzi. Na kale katoto walikokatoa kalikuwa hakajiwezi na kenyewe, basi na kenyewe kalikimbiza kwenye oksijeni, wakawa wanakawekea, na mimi tena nikapumulia mashine hiyo. Lakini ile mashine haikuweza kitu chochote. Mimi niliweza kuondoka kabisa, nikawa nimekufa. Basi wakati ninaenda humo njiani, niliweza kukutana na majeshi ya kipepo yalinikaribisha. Basi nafsi yangu ilikuwa inauliza, walisema kuna mbingu, walisema kuna mbingu, mbingu iko wapi? Walisema kuna mbingu, walisema kuna mbingu. Wakati ndio nafsi inaongea, nikaona kiulizo kinakuja kwamba mama, huwezi kuingia mbinguni, njia yako ni hii. Nikapitishwa njia ambayo ilikuwa ni ngumu sana, ambao nilianza kusikia maumivu makali. Nilianza kusikia maumivu yasiyokuwa ya kawaida. Maumivu yale nilikuwa nasikia kama kichwa changu kama wamedondosha kwenye pipa la mafuta alafu liko linachemka. Yaani nilisikia maumivu makali mno kuliko sijawahi kuona hayo maumivu. Basi wakati ninaenda nikasema, mbona ninapelekwa hii sehemu ambayo ni ngumu? Na mimi nilikuwa najua kabisa kama parapanda ikilia ningeweza kuingia mbinguni.
Kosa la kwanza nilisikia nafsi inaongea, ninaambiwa ni kama vile unaongezewa kama vile wazo tu fulani kwamba huwezi kuona ufalme wa mbinguni, sababu hata jirani yako ulikuwa unakaa naye vibaya, hukuwa na mazungumzo mazuri na jirani yako. Nikakumbushwa, nikajua kweli yupo jirani yangu alikuwa anatiririsha maji machafu, tulikuwa tuna ugomvi naye. Nikaambiwa ile tu kujibizana naye ilikuwa ni kosa, nilijipigania. Kwa hiyo nikawa nimeambiwa kwamba siwezi kuona ufalme wa Mungu kwa sababu nilikuwa ni mtu wa kujipigania. Wapendwa, nataka nikwambie nini? Hata kama ukikutana na magumu usije ukajipigania, muite Yesu akupiganie. Basi hapo hapo nafsi yangu ikauliza, mbona kichwa kinauma? Kichwa kinawaka moto, natamani nitolewe ile sehemu. Basi na ule muda nafanywa operation ilikuwa ni muda wa saa 2 za jioni. Hapo masaa yanazidi kuondoka, yaani mme wangu na msindikizaji wako nje wanasema ni kitu gani kitatokea, hawajui. Maana hata madokta ni kama vile Mungu aliwanyamazisha, hawakusema neno lolote juu ya mme wangu wala juu ya yule msindikizaji. Walikuwa wakipita wakitaka kuwauliza wanakimbia, kwa sababu walikuwa wameshaona mimi mauti umeshanifika, na wala na mtoto hawezi kujua kwamba atainuka, maana alikuwa ni mdhaifu sana. Lakini ngoja nikwambie matendo makuu ambayo Mungu alionionyesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nikaambia kwamba kwa nini kichwa kinauma? Wewe ulipaka piko kichwani. Nikakumbuka wakati ninajiandaa, niko kwenye maandalizi ya kujifungua, nilikuwa na nywele nimesuka, nikataka kwenda kusuka saluni au niwaite wale wasukaji wanisukie nyumbani, lakini Roho wa Mungu alinikatalia, akasema usisuke na wala usiende sehemu yoyote. Nikaambiwa nishevu nywele. Basi nilikuwa ninavutana sana na Roho wa Mungu, nasema ninyoe au nisuke? Kwa nini niende leba nikiwa kishamba kishamba na kipindi mimi hela ninayo? Kumbe hela yangu nilitaka kuniangamiza kuingia jehanamu. Basi niliweza kumtuma binti yangu, nikamwambia ninunulie piko, kwa vile nimekataliwa kusuka, mimi nitanyoa hizi nywele alafu nitapaka piko. Basi ile binti aliweza kwenda kuninunulia ile piko, nikapaka tu nikapendeza. Nikawa najiangalia kwenye kioo, nikaona kabisa niko vizuri, naweza nikaenda leba. Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Kwa kweli mambo niliyoyapata huko yalikuwa ni magumu sana. Huwa naeleza sana jamani, yani yale maumivu niliyoyasikia siamini kama kuna mtu atakayevumilia. Nilijilaumu sana, nilifika sehemu nikasema kwa nini? Kwa nini nilipaka hii piko? Yaani kaona kama vile kitu kidogo tu kimenisababishia maumivu makali, kimenisababishia nisione ufalme wa Mungu. Ni kwa nini nilifanya hivyo? Nilijilaumu sana. Nafsi inahangaika. Nafsi inahangaika ifike wapi? Nikaangalia mambo yaliyonikwamisha ni kama ni madogo tu. Sehemu zote zingine nilikuwa niko vizuri, lakini hiyo sehemu ilinikwamisha. Wapendwa, nataka nikwambie, kama ukisikia Roho wa Mungu anakushuhudia kwamba acha kitu fulani, acha kweli, anakuwa ni Roho wa Mungu anafanya. Nilihangaika sana kuanzia ile saa 2 za jioni mpaka saa 11 ndipo nilipoweza kurudishiwa ufahamu wangu, lakini maumivu niliyoyapata yalikuwa ni makubwa sana. Niliteseka wapendwa, niliteseka sana. Natamani kama wangeweza kunifungia juu nikawaeleza Watanzania au nikaeleza dunia nzima kwamba jamani, kweli jehanamu ipo. Maumivu yale yalikuwa ni makubwa sana.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.